Umewahi kujiuliza nini kingetokea kama kitendo cha kawaida kabisa kama kutazama video kingeweza kusababisha siku zako za maisha duniani ziwe zinahesabika? Yaani ile kukaa sebreni kwako na kupumzika kwa kutazama video, uangalie kitu ambacho kinasababisha sasa siku zako za kuishi duniani ziwe zinahesabika. Sasa bana, kuna video moja ambayo hutakiwi kabisa kuitazama. Si kwa sababu ina picha za kutisha, bali ni kwa sababu baada ya kuiangalia simu yako itaita na utakapoipokea upande wa pili itasikika sauti ikisema maneno mawili tu, siku 7, ikimaanisha kuwa ndani ya siku 7 utakufa. Yani ujifiche, ukimbie, ulie, ugaragale, baada ya siku 7 unakata moto mzee baba. Karibu sana PLAiYNSWAHILI, nikukumbushe kusubscribe kama bado haujafanya hivyo kwa ajili ya kuwa mwanafamilia, nikukumbushe kucomment na kulike na kushare kwa sababu kila ambacho tunakiweka hapa ni kwa ajili yako wewe. Sasa leo nakuletea story kuhusiana na mkanda wa video ambao umelaaniwa. Mkanda huu ukiuangalia unahakikisha kuwa kila anayeutazama anakufa baada ya siku 7. Mzigo unaanza kwa kuwaonyesha wasichana wawili ambao wapo katika umri wa barehe. Huyu Keti pamoja na rafiki yake Beka. Hawa walikuwa wakitazama televisheni nyumbani kwa kina Keti siku hiyo. Kwa kuwa wazazi wa Keti hawakuwepo, Beka alipanga kulala hapo usiku huo. Sasa walipochoka kutazama video, si wakaanza kusimuliana hadithi bana. Beka akaanza kumsimulia rafiki yake kuhusiana na mkanda wa video ambao unalaana. Mkanda huu una uwezo wa kumua yoyote ule ambaye anautazama ndani ya siku 7 peke yake. Na alikuwa anamhadisia mlolongo mzima jinsi ambavyo mtu unaweza ukamuua mkanda huo zinapokuwa zimetimia siku 7, ikiwemo kupigiwa simu na kusikia sauti ya ajabu ikimwambia kuwa siku 7, na kwamba kila anayeutazama mkanda huo huwa anaishi siku 7 na anakufa. Keti anashtuka baada ya kusikia taarifa hizo kwa sababu wiki moja iliyopita kilimtokea kitendo kinachofanana kwa kila kitu na kile ambacho kinahadisiwa na rafiki yake Beka. Kwani Keti alisafiri yeye na mpenzi wake Josh pamoja na marafiki zao wawili kwenda kwenye kibanda kilichopo milimani huko, na muda mfupi baada ya kutazama mkanda huo simu iliita na maneno yanayofanana kabisa na yale ambayo yameelezwa na Beka yalisikika kutoka upande wa pili, kwa maana waliambiwa pia siku 7. Hii inamaanisha atakufa ndani ya siku 7. Beka anamcheka rafiki yake Keti na kumwambia bana, huu ni uzushi tu, hakuna kitu kama hicho. Lakini baadaye usiku huo mida kama ya saa 4 usiku hivi simu inapigwa tena. Kwa hofu kubwa Keti anaipokea, lakini anagundua kuwa ni Ruth, mama yake mzazi. Aliamua tu kuwapigia kwa ajili ya kuangalia hali zao usiku huo. Wakati huo Beka anaamua kupanda ngazi kuelekea juu ghorofani. Baada ya kumaliza kuongea na simu, televisheni ya sebureni inajiwasha katika hali ya ajabu hivi. Keti anaenda kuizima, lakini inajiwasha tena. Keti akaona usinitanie wewe, akaenda kuchomoa kwenye soketi ya umeme. Lakini cha ajabu, anapomuita rafiki yake Beka, Beka hajibu, na ukimya wa ajabu unatawala kwenye nyumba hiyo, na anagundua maji yanatoka chini ya mlango wa chumbani kwake, na anapofungua mlango kimya kinatawala. Hadithi inahamia huku kwa huyu mtoto aitwaye Aiden, mvulana mdogo anayesubiri kuchukuliwa kutoka darasani na mama yake. Muda mfupi baadaye mama yake aitwaye Rachel anawasili kwa ajili ya kumchukua. Kwa kuwa Rachel amefika shuleni hapa, mwalimu wa darasa wa Aiden anaongea naye kuhusiana na tabia ya kijana wake. Anasema kuwa mtoto huyu amekuwa na utulivu wa ajabu na amekuwa na tabia ya kujitenga sana, na hivi karibuni amekuwa akichora picha za kutisha sana. Lakini mchoro mmoja umekuwa ukimsumbua mwalimu huyu kutokana na kile ambacho kinachorwa kufanana karibuni kila kitu na kifo cha binadamu. Lakini Rachel anamsahihisha mwalimu huyu na kumwambia kuwa Aiden anapitia kipindi kigumu kwa sababu ndugu yake Aiden ambaye ni mtoto wa mama yake mkubwa amefariki siku 3 zilizopita, kitu ambacho kinamshitua zaidi mwalimu huyu, kwani anafichua kuwa mchoro huo wa kutisha umechorwa na Aiden siku 7 kabla ya kifo cha Keti, kwa maana ya kwamba Aiden alikuwa anatambua kifo hicho na kukichora tangu wiki iliyopita. Hii inamshtua sana mwalimu. Baadaye Aiden akiwa kitandani na mama yake Rachel anazungumza kuhusiana na kifo ambacho kinaikaribia familia yao. Anadai kuwa Keti alimtembelea na kumwambia kuwa hakuwa na muda mwingi uliobaki duniani, lakini Rachel anamfariji mtoto wake huyu mdogo na kumwambia kuwa hakuna mtu ambaye anaweza kujua ni lini kifo kitakuja. Siku inayofuata Rachel na Aiden wanahudhuria ibada ya kumbukumbu ya kifo cha Keti. Si unajua naye ni familia, kwa hiyo wanaenda kwa ajili ya kutoa heshima zao za mwisho. Na hapa Rachel anamkumbatia dada yake Ruth na kuamua kumpa moyo kuhusiana na kipindi hiki kigumu na kumwambia kuwa ni mambo ya kawaida. Lakini Ruth anakiri kuwa kifo cha Keti hakikuwa cha kawaida kwa sababu kilikuwa na vitu vingi sana ambavyo vinatatanisha, na anadai kuwa hata madaktari waliochunguza mwili wa binti yake hawakuweza kubaini sababu kamili isipokuwa ulikuwa ni mshtuko wa moyo wa kawaida. Na kinachomfanya Ruth Awe na hofu zaidi ni namna ambavyo binti yake alikuwa na muonekano wa kutisha usoni, kitu kinachomfanya pengine aamini kuwa binti yake aliuawa, na kabla ya kuuawa kile kilichomuua kuna namna labda kilimtisha sana, ndio maana sura yake ikawa vile ambavyo ilikuwa. Na hapa Ruth anamwomba Rachel, kwa sababu yeye ni mwandishi wa habari za uchunguzi, kuwa achunguze kifo cha Keti kwa sababu anaamini kuwa kifo hiki hakikuwa cha kawaida. Sasa Rachel anatoka nje na kuzungumza na baadhi ya marafiki wa Keti ambao nao wanafichua kuwa Keti aliwahi kusafiri kwenda katika eneo linaloitwa Rivera na rafiki yake Josh pamoja na marafiki zao wengine wawili. Cha kushangaza ni kuwa Josh alikufa siku ile ile ambayo Keti alikufa. Pia wanataja uvumi kuhusiana na mkanda wa video uliolaaniwa unaohusiana na Rivera, na kisha anagundua risiti ya sehemu ambayo kabla ya Keti na marafiki zake hawajaenda kwenye vacation kule milimani, kuna sehemu walipita kupiga picha. Siku inayofuata Rachel anaanza kuchunguza kwa kuchukua picha za Keti kutoka katika ile Photoshop ambayo walienda kupiga picha. Na hapa anaona picha zilizopigwa wakati wa safari kati yake Keti na Josh pamoja na marafiki zao, lakini miongoni mwa picha hizo kuna picha moja ya kutisha ambayo nyuso za Keti pamoja na Josh na marafiki zao wote wanaonekana sura zao kufifia. Kutokana na picha hizo, Rachel anagundua walikaa kwenye kibanda kiitwacho Shelter Mountain Inn, hasa kibanda nambari 12. Anapojaribu kuwatafuta wale marafiki wengine wawili, Rachel anagundua kuwa marafiki hao pia walikufa siku ile ile kama Keti na Josh. Hii inamshtua zaidi. Vifo vyote vinne vinafanana kwa mambo mawili, vimetokea siku moja na pia vimetokea saa 4 kamili za usiku. Hii inatisha zaidi. Hii inampa morali Rachel wa kufuatilia kwa ukaribu sababu zilizosababisha vifo hivi vitokee kwa kufanana hivi. Siku inayofuata Rachel anasafiri kwenda katika ile Shelter Mountain Inn. Anapofika anamuuliza mmiliki kuhusiana na ujio wa watu hawa wawili, na mmiliki anaeleza kuwa ni kweli aliwaona vijana hao na kwamba walipoa zao kwenye cabin namba 12. Rachel anaamua kukikodisha chumba hicho hicho nambari 12, na kabla hajaenda huko mmiliki anamuonya na kumwambia kuwa huku bana mtandao unasumbua, hivyo upweke utakuzingua mno, na hivyo anamwambia kuwa mara nyingi wageni huku huwa wanachukua mikanda ya kukodisha kwa ajili ya kujiburudisha kidogo. Sasa Rachel akiwa na haraka, macho yake yanatua kwenye mkanda huu mmoja wa zamani hivi, na yeye bila kusita anauchukua na kuupeleka chumbani, kisha anauchomeka kwenye deki na anaanza kuutazama. Kwenye picha hii hakuna kitu hata kimoja cha maana zaidi ya kuonyesha alama za ajabu ajabu, picha ya mwanamke huyu na mijongeo mijongeo pamoja na sauti sauti fulani hivi za ajabu. Baada ya kuutazama, anasikia simu ya ajabu na anapopokea anasikia sauti ikinong'ona siku 7. Hii inamaanisha kuwa tayari na yeye amelaaniwa. Mwanzoni Rachel alikuwa haogopi chochote na akiamini kuwa hakuna kitu kama hicho. Sasa kwa kuwa ameutazama mkanda, Rachel anaanza kutambua baada ya kuona vijidalili vikimwonyesha kuwa inawezekana akawa tayari ameipata laana. Hii inamaanisha kuwa amebakiza siku 7 peke yake kabla ya kufa. Bila kupoteza muda, anaamua kujirudisha mjini nyumbani kwake usiku huo huo akiwa ameuchukua mkanda huo. Sasa siku ya kwanza baada ya kutazama mkanda, Rachel anajipiga picha mara kwa mara, lakini katika hali isiyokuwa ya kawaida, usoni kwake anaonekana amefifia kama vile alivyokuwa anaona kwenye picha za Keti na marafiki zake, na yeye anajionea mwenyewe. Inamaanisha kuwa tayari ameakanyaga. Akiwa na wasiwasi, anawasiliana na mume wake wa zamani Noah, mchambuzi wa video na baba wa Aiden. Kwa msukumo na udadisi mkubwa, Noah anaamua kuja na kumwambia amuonyeshe mkanda huo, na yeye anaomba kuutazama ili kuthibitisha kama kweli ambacho kinasemekana ni ukweli. Na hapa ndipo kuna ule msemo maarufu wa Kisukuma unasema kuigwa kwa ngwa Toma mpaka uiboneleje. Kwa Kiswahili, kusikia kwa Tomaso mpaka ajionee. Baada ya Noah tu kutazama mkanda huu, simu ya ajabu inapigwa tena. Hata hivyo, Rachel anamkataza kuipokea simu hiyo kwa sababu tayari anajua kile ambacho ataambiwa. Rachel anamwambia Noah achunguze kwa kina ni nani aliyetengeneza mkanda huu na ulitengenezwa wapi. Kwa kuwa Noah ana haraka, anaamua kuondoka na kumwachia maagizo Rachel kuwa ampigie kopi mkanda huu ili atakapokuwa nyumbani kwa utulivu basi akae na kuchunguza yale yote ambayo yanahusiana na mkanda huu. Siku hii Rachel anaamua kuupiga kopi mkanda huu, lakini cha ajabu kuna kitu ambacho sio cha kawaida kinachoonekana kwenye mkanda huu. Nambari za control za track kwenye mkanda huu wa nakala zinaonekana zimevurugika vurugika hivi. Hii inaonyesha kuwa mkanda huu hauwezi kusomeka. Sasa siku ya pili Rachel anakutana na Noah kumpa mkanda wa nakala. Wakati wanauchambua, Noah naye anatambua kuwa control track zimeharibika. Kwa kawaida kila video huwa inakuaga na control track yake, yani video ambayo imepigwa kopi. Yani hii control track ndo inaonyesha details za lini mkanda huu ulirekodiwa na location.
Mkanda huu uliporekodiwa. Sasa bila control track haiwezekani picha ionekane, yaani picha haipaswi kabisa kuonekana kwenye mkanda. Hata hivyo, katika hali hii mkanda bado unaonyesha picha licha ya data yake kuharibika, jambo linalomfanya Noah kushindwa kufuatilia chanzo cha mkanda huu kwa maana ya eneo na nani aliyeurekodi mkanda huu. Na pia kwa uchunguzi wa kina anagundua matukio yasiyokuwa ya kawaida katika rekodi hiyo, ikiwa ni pamoja na picha ya kioo ambamo kamera ilipaswa kuonekana kwenye muonekano wa kioo lakini haionekani kabisa. So ukiwa unajirekodi mbele ya kioo si lazima kamera ionekane, lakini cha ajabu kwenye mkanda huu kamera iliyotumika kurekodi video hii haionekani. Wakati Noah anaendelea kuchambua kwa kina, ghafla msaidizi wake anaingia kwa sababu hawakuwa tayari kufahamika kitu gani wanakichunguza. Rachel anaamua kuondoka kwa haraka na kumpisha Noah aendelee na mkanda wake. Sasa Rachel anaenda katika hospitali ya watu wenye matatizo ya akili, na huku anaenda kumtembelea Becca, yule rafiki yake na Kate ambaye alikuwepo siku ile anakufa. Sasa kutokana na mshtuko wa tukio la kifo cha rafiki yake, Becca alipata mshtuko wa akili na kulazwa katika hospitali ya watu wenye matatizo ya akili. Rachel anaanza kumuuliza Becca kuhusiana na kifo cha Kate, anamuuliza alikufaje, lakini Becca anamjibu kwa fumbo, soon utajua. Rachel akiwa bado hajapata majibu ya wazi, anaamua kuondoka na kuendelea kuuchambua mkanda, akichapisha kila sekunde ya video kwa ajili ya kupata picha. Anagundua picha ya mnara wa taa na kuichapisha mara moja. Akiwa anachunguza kwa makini, Rachel anaona nzi ndani ya video, na anapopiga pause na kugusa eneo lile ambalo nzi ameonekana ndani ya screen, yani ghafla nzi huyo anaonekana nje kwenye mkono wa Rachel. Sasa siku ya nne Rachel anaenda kwenye maktaba ya umma kutafuta maeneo yenye minara katika mji huo. Utafiti wake unampeleka kwenye kisiwa kinachoitwa Maesco ambako kuna mnara wa taa unaofanana kwa karibu kila kitu na ule ambao ameuona kwenye mkanda wa laana. Akiendelea na uchambuzi wake mtandaoni, Rachel anapata picha ya mwanamke anayefanana kabisa na yule anayeonekana kwenye mkanda pia. Mwanamke huyo anatambuliwa kwa jina moja la Anna Morgan, mpanda farasi maarufu kutoka katika kisiwa cha Maesco aliyeishi na mume wake aitwaye Richard Morgan. Siku ya ngapi hiyo? Siku ya nne. Zimebakia siku kama tatu hivi, kwa maana ya 5, 6 na 7. Ngoja tuone. Siku ya tano, Noah anatambua jambo la kutisha alipokuwa dukani. Uso wake unaonekana umefifia kwenye kamera za CCTV kuthibitisha kuwa yeye pia ameathiriwa na laana ya mkanda, kwa maana ya kuwa atakufa na sio utani kama alivyokuwa anadhani. Wakati huo huo, Rachel anamuomba Ruth amchunge Aiden kwa sababu amepanga kusafiri kwenda kwenye kisiwa cha Maesco kwa siku mbili hivi. Ghafla Rachel anahisi kana kwamba kuna kitu hivi kimekwama kwenye koo lake. Anaanza kukichokonoa kile kitu na anaona kuwa kama vile kinamkoholesha hivi, na anapojitahidi kukohoa anaona ni waya mrefu hivi, jambo linalomfanya achanganyikiwe kwa kasi, na akiwa na wasiwasi anaenda kumwangalia Aiden chumbani kwake. Anamkuta Aiden akiwa amezungukwa mzuka wa msichana mweupe mwenye ngozi ya kupauka na mwenye nywele ndefu hivi nyeusi na aliyevaa gauni jeupe la kutisha. Kiumbe huyo anamshika mkono Rachel kwa nguvu, na kabla tukio hilo halijageuka, Rachel anashtuka na kwamba alikuwa anaota. Anapoamka, Rachel anajikuta na alama ya vidole kana kwamba alishikwa kweli kwenye ndoto. Anakimbilia kwenye chumba cha Aiden na kugundua kuwa Aiden aliutazama pia mkanda wa nakala. Muda mfupi baadaye simu inalia tena ikiashiria kuwa Aiden na yeye amelaaniwa. Yaani hadi mtoto mzee ni hatari. Sasa Noah anampigia simu Rachel na kukiri kuwa sasa anaamini mkanda huo una laana baada ya kuona uso wake umefifia kwenye picha za CCTV camera. Usijifanya wewe Thomas usikii kwa vya kuambiwa mpaka ujionee, tayari kimemramba. Siku ya sita, Rachel na Noah wanaenda bandarini na kupanga kugawana kazi za uchunguzi. Rachel anamuomba Noah aende hospitali ya magonjwa ya akili ya Eola, huku yeye akisafiri kwenda katika kisiwa cha Maesco kumkabili mzee Richard ambaye ndiye ametajwa kwenye stori hii kama mmiliki wa familia ambayo inahusishwa na stori za mkanda wa laana. Kabla hawajaachana, Noah anamkabidhi Rachel mchoro uliochorwa na Aiden ambao Aiden alimuomba ampe mama yake Rachel. Akiwa ndani ya kivuko kuelekea kisiwani, Rachel anasoma tena makala ya magazeti kuhusiana na Anna, na hapo anagundua kwamba Anna aliwahi kuwa na binti, ingawaje taarifa kuhusiana na mtoto huyo ni chache sana. Sasa Rachel anajua kuwa mzee Richard anazo taarifa za kutosha kuhusiana na familia hii ambayo ameisoma kwenye makala hii, kwa maana ya Anna pamoja na binti yake ambaye hafahamiki yuko wapi. Sasa baada ya Rachel kufika katika kisiwa cha Maesco, moja kwa moja anaenda kwa mzee Morgan, na hapa mzee anamueleza kuhusiana Na tukio la ajabu ambalo liliwakumba farasi wake, na anamwambia kuwa baada ya tukio hilo waandishi wa habari walikuwa wanakuja na baadhi ya madaktari wakitaka kujua labda kuna tatizo limetokea la ghafla, kwa maana ya gonjwa la mlipuko kwa wanyama hao, hivyo wakataka kupata taarifa zinazoeleza kuhusiana na chanzo cha tatizo hilo. Akiwa ndani ya nyumba ya mzee Richard, Rachel anagundua kioo kinachofanana kabisa na kile ambacho alikiona kwenye mkanda wa video ya laana, kuthibitisha kwamba mkanda huo ulirekodiwa ndani ya nyumba ya mzee Morgan. Baada ya kuzungumza kwa muda mrefu, Rachel anaanza kumuuliza kuhusiana na taarifa za Anna pamoja na mkanda wa video, kwa sababu kila tukio kwenye mkanda linaonyesha vitu na maeneo kutoka katika nyumba hiyo, ikiwemo zizi la farasi, kioo, madirisha na hata Anna mwenyewe ambaye bado hajathibitika kuwa yupo. Na Rachel alivyomuuliza mzee Richard kuhusiana na binti yake, Richard anakataa kumfahamu binti huyo na kwa hasira anamfukuza Rachel aondoke kwenye himaya yake. Baadaye Rachel anachunguza mchoro ambao Aiden alimpa kupitia kwa baba yake. Mchoro huo unaonyesha nyumba inayofanana na ya Richard ikiwa na watu watatu. Rachel anatambua kuwa watu hao watatu lazima watakuwa ni mzee Richard, mkewe Anna na binti yao ambaye bado hajamfahamu. Anampigia Aiden kumuuliza kuhusiana na mchoro huo, na Aiden anaeleza kuwa mchoro huo aliambiwa uchore na msichana mdogo. Rachel anapouliza msichana huyo anaishi wapi, Aiden anamjibu kuwa msichana huyo anaishi sehemu penye giza, jambo linalomtisha zaidi Rachel kuhusiana na usalama wa mtoto wake Aiden. Sasa Rachel anaamua kufunga safari hadi kwenda kwa daktari mmoja pekee katika kisiwa hicho na kumuuliza kuhusiana na Anna na binti yake ambaye bado hawajamfahamu. Na Rachel anamueleza daktari huyo kuhusiana na ndoto za kutisha tangu alipotazama mkanda unaohusiana na familia ya mzee Morgan. Na hapa daktari Grasmick anaufungua ukweli kwa kumwambia kuwa Anna alikuwa ni mtu anayetamani kupata mtoto, lakini kwa bahati mbaya kila alipokuwa akishika ujauzito ulikuwa unaharibika, na hatimaye Anna aliamua kwenda kuadopt mtoto ambaye alikuwa anaitwa Samara, ingawa mtoto huyo hakuwahi kujulikana sehemu alikotokea. Kwa miaka kadhaa maisha yao yalionekana kuwa ya kawaida mpaka Anna alipoanza kupata maono ya kutisha na ndoto za ajabu za mara kwa mara. Na kwa mara kadhaa daktari huyu Grasmick alikuwa anaenda kumfanyia examination binti huyu Samara kwa kujaribu kuangalia labda na matatizo ya akili, lakini hakuwahi kumkuta na tatizo lolote lile, mpaka baadaye Samara alipopelekwa katika hospitali ya watu wenye matatizo ya akili, na hadi leo daktari huyo hajawahi kufahamu kilichompata Samara. Wakati huo huo, ndugu yetu Tomaso ambaye hakusikia la mkuu na sasa hivi anahangaika kutibu guli lilovunjika, ameenda kwenye hospitali ya Eora kutafuta taarifa kuhusiana na Anna. Anaingia kisirisiri hadi kwenye chumba cha kumbukumbu na anapata faili la Anna, na hapa anakutana na uthibitisho wa mimba zilizowahi kuharibika. Pia anapata faili la Samara lenye michoro ya ajabu na kumbukumbu za mahojiano ya kitabibu yaliyorekodiwa. Na hapa anagundua kuwa mzee Richard, ambako ndiko Rachel ameenda, anazo taarifa kuhusiana na tatizo la Sara. Kwa hofu kubwa, Noah anaelekea Maesco Island kwa ajili ya kuungana na Rachel. Sasa Rachel naye baada ya kupata taarifa kutoka kwa daktari anaamua kurudi nyumbani kwa mzee Richard, lakini anakuta nyumba ikiwa giza na ina ukimya fulani hivyo kutisha. Ghafla Richard anamshambulia Rachel kwa nyuma, na hapa mzee anaonekana kubadilika kabisa na kwamba anachohitaji ni kumzuru tu Rachel. Na hapa mzee Richard anamwambia Rachel kuwa ni lazima aachane na anachokifanya, lakini Rachel anajitahidi kumzuia mzee Richard kwa kumwambia kuwa ni lazima afanye hivyo kwa sababu maisha ya kijana wake yapo kwenye hatari. Na mzee Richard anakomaa kumzuru na ghafla anajiua kwa kujinyonga kwa umeme kabla Rachel hajapata ukweli wowote kuhusiana na mahali Samara alipo. Muda mfupi baadaye Noah anawasili. Wote wawili wanaenda kwenye zizi la farasi na kugundua kuwa Samara alikuwa anafungiwa kwenye zizi humo na kulala nje katika zizi. Alikuwa amefungiwa kitelevisheni kidogo tu. Noah anaona mchoro wa mti wenye majani mekundu na Rachel anakumbuka mti huo huo aliuwahi kuuona kule Shelter Mountain Inn ambako ndiko alikoutazama mkanda huu kwa mara ya kwanza, na hapa wanatambua kuwa ni lazima warudi huko. Sasa tayari siku 6 zimekatika na leo ndio siku ya 7 yenyewe sasa kwa Rachel. Rachel na Noah wanarudi kwenye kibanda nambari 12 na hapa wanagundua kisima cha zamani kilichofichwa chini ya sakafu. Wanapokifungua, nguvu isiyo ya kawaida inamvuta Rachel na kumzamisha, na ndani anakuta alama za kucha na kucha nyingine zilizong'oka kwenye kuta za mawe za kisima hicho, ishara ya kwamba kuna mtu aliyekuwa ndani ya kisima hicho na mara zote alikuwa anajaribu kuja juu ya kisima hicho. Na Rachel anashika nywele zinazofanana na za binadamu, na ghafla hapa tunaonyeshwa miaka kadhaa iliyopita, tunamuona Anna pamoja na mzee Richard wanampeleka Samara kwenye eneo la Shelter Mountain ambalo wakati huo halikuwa na vibanda vingi sana. Samara alisimama akiutazama mti wenye majani mekundu karibu kabisa na kisima, na ghafla Anna anamnyonga kwa mfuko mweusi wa plastiki hadi kupoteza fahamu. Anna akidhani kuwa amemuua, anamtupa ndani ya kisima. Kwa bahati nzuri Samara alikuwa hai bado. Kwa siku 7 Samara akiwa ndani ya kisima anajitahidi kwa kadri anavyoweza kupanda kuta za kisima hicho, huku kucha zake ziking'oka na vidole vyake vikivunjika na kuvuja damu. Hatimaye anakufa kwa baridi na njaa kali, kwa mateso makali ndani ya kisima hicho kwa muda wa siku 7. Baada ya kifo chake, roho yake inabakisha kisasi bila huruma. Baadaye kibanda hicho kinajengwa juu ya kisima hicho na mkanda tupu ulioachwa kibandani humo. Samara anahamisha taswira ya mateso yake ndani ya mkanda huo, na hivyo mkanda huo unabeba laana, na mtu yoyote atakayeutazama atakufa ndani ya siku 7 na atapitia mateso kama alivyopitia Samara akiwa ndani ya kisima. Maono yanapoisha, Rachel anapata mabaki ya Samara. Yeye na Noah wanaamua kumzika kwa heshima, wakiamini laana itakuwa imevunjika kwa sababu si tayari wameamua kumzika. Na hapa Rachel anagundua kuwa siku 7 tayari zimeisha na alama ya kwenye mkono iliyokuwepo ya vidole aliyoshikwa usiku kwenye ndoto yake inafutika pia. Hapa anaamini kuwa kwa kufanya kile walichokifanya pengine laana itakuwa imemfutika. Sasa wanarudi zao nyumbani na kumchukua Aiden kuanza maisha mapya. Asubuhi inayofuata Aiden anauliza kilichompata Samara. Rachel anamsimulia na anamwambia kuwa walimuokoa kutoka kisimani na kuamua kumzika. Aiden anashtuka kwa hofu na kusema hakupaswa kufanya hivyo kwa sababu kumuokoa ni kumfanya awe na nguvu zaidi. Samara ni roho ya kisasi isiyoweza kuacha kuua. Rachel anaona alama nyeusi katika mkono wa mwanaye, na hapa anatambua kuwa laana bado haijaisha bali imehama kwenda kwa Aiden, na hii inamaanisha kuwa sio Aiden peke yake ambaye bado ana laana, bali hata mume wake wa zamani Noah pia bado ana laana hiyo. Sasa hii ni siku ya 7 tangu Noah alipotazama mkanda, na yeye akiwa bado hafahamu kuwa yuko hatarini kwa sababu anaamini kuwa tayari wameivunja ile laana, amepoa zake nyumbani siku hii, huku Rachel anakimbia katika gari kuwahi kumuokoa Noah, na ghafla Noah anavamiwa na Samara na Samara anamuua. Hii inamaanisha kuwa laana ilikuwa bado inamtafuna. Katika hali isiyokuwa ya kawaida, Rachel anajiuliza yeye amesurvive vipi. Anagundua kwamba amesurvive kwa sababu yeye ndo aliyotoa kopi ya ule mkanda, hivyo baada ya kutoa kopi laana imeondoka kwake na imeenda kwa wale wote watakaoitazama kopi aliyotoa yeye, kwa maana ya kwamba laana hiyo haijaisha na itamtafuna yoyote atakayeutazama mkanda huo mpaka atakapogundua kuwa atatakiwa kutoa kopi. Hili ni funzo kubwa sana kwa ndugu zangu wale ambao mna tabia za kuokota okota mavitu msiyoyajua. Unajua kumekuwa na utaratibu wa kawaida wa watu kutafuta vitu vya zamani. Utakutana na mtu anakuambia oh, tunatafuta sarafu sijui za Mjerumani, wengine oh, tunatafuta sijui pasi, sijui cheni, sijui mabakuli ya vitu gani gani. Kuna siku watu watakuja kupalamia malaana kwa sababu watu huwa wanaacha maagano kwenye vitu ambavyo walikuwa wanavitumia zamani, na wewe ukija kuvipalamia unavaa mzigo na unaanza kuhangaika nalo. Tuwe makini ndugu zangu. Kama bado hauja subscribe, nikukumbushe kufanya hivyo. Mimi ninaitwa Manoge, Manoge. You are welcomed. Subscribe.